Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaweza kukutana katika halaka ya leo kuwazungumza wakeze Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na mke ambaye tumefika twamzungumza Mama Hafsa bintu Umar radhiallahu ta'ala anha, na tulieleza katika halaka iliyopita nasaba yake, kuzaliwa kwake, kuolewa kwake na mpaka kugura kwake kwenda Madina, na mumewe kushiriki katika vita vya Badri, na mwisho kabisa kushiriki katika vita vya Uhudi na kupatikaniwa na jeraha lililosababisha kifo chake. Baada ya kufa Khunais ibn Hudhafa as-Sahmi ambaye ni mume wa Mama Hafsa radhiallahu ta'ala anha, Mama Hafsa aliketi ida yake mpaka akamaliza ida yake. Amepokea Alimamu al-Bukhari katika sahihi yake kisa cha kuolewa Mama Hafsa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kumpokea Sayyiduna Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Hadithi yasema baada ya Mama Hafsa kumaliza ida yake, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alimwendea Sayyiduna Uthman, kwa sababu twasoma sisi katika historia ya kuwa mke wa Sayyidina Uthman Mama Ruqayya alifariki kipindi watu wako katika vita vya Badri, na hiyo ndio sababu ambayo Sayyidina Uthman hakushiriki katika vita vya Badri, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa fungu lake katika ghanima, kwa sababu kilichomzuia kushiriki vita alikuwa akimuuguza mkewe ambaye ni binti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Mama Hafsa amemaliza eda na Sayyiduna Uthman hana mke, bado hajaoa mke mwingine. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akafikiria, binti yangu baada ya kufiliwa na mumewe aolewe na nani? Akaona mtu bora anayestahiki kuniolea binti yangu ni Uthman ibn Affan. Akamwendea Sayyiduna Uthman ibn Affan akamwambia kwamba ikiwa wataka binti yangu ashamaliza ida yake nitakuozesha. Sayyiduna Uthman akamwambia Sayyiduna Umar, saandhuru fi amri, nipe muda nifikirie, nitakujibu. Siku ya pili walipokutana akamwambia, qad bada li alla atazawaja al'an, mimi ninavyoona siowi sasa, kwa hivyo binti yako mtafutie mume mwingine. Sayyiduna Umar akafikiria, baada ya Uthman nimwambie nani aniolelee binti yangu? Akamuona Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq, akamfuata Sayyiduna Abu Bakar ni Siddiq akamwambia, in shi'ta zawajtuka Hafsa, ikiwa wataka mimi nitakuozesha binti yangu Hafsa. Sayyiduna Abu Bakr akanyamaza, hakumwambia nimekubali wala hakumwambia nimekataa, akamnyamazia kimya. Kitendo cha Sayyiduna Abu Bakr kumnyamazia Sayyiduna Umar, Baada ya kumwambia nitakuozesha, nataka nikuozeshe binti yangu, kilimuudhi na kumchoma Sayyidina Umar. Hata ni afadhali angelikuwa amemjibu kama alivyojibu Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman alijibu wazi wazi kwamba mimi sina ratiba za kuoa sasa. Lakini kitendo cha Sayyidina Abu Bakri kunyamaza, Sayyidina Umar mwenyewe asema kiliniudhi kitendo kama hichi, kwa nini hakuniwekea wazi kama nilivyowekewa wazi na mwenzake ambaye ni Sayyidina Uthman ibn Affan. Baada ya kupita muda, Sayyidina Umar akaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nataka nimpose binti yako Hafswa uniozeshe. Sayyidina Umar akakubali. Nani atakayekataa binti yake kuolewa na Mtume Muhammad? Akakubali, Mtume akamuoa mama Hafswa. Baada ya kumuoa, Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar wakakutana. Sayyidina Abubakar akamwambia Sayyidina Umar, yawezekana ulinikasirikia uliponambia kuhusu Hafswa ni muowe nikakunyamazia. Akamwambia uliniudhi sana, ulinikasirisha siku ile. Akamwambia sikunyamaza ila ni kwa sababu nilimsikia Mtume akimtaja binti yako kuwa atamuoa. Kwa hivyo sikutaka mimi nikueleze siri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na lau Mtume angelimuacha asingelimuoa Hafswa, Sayyidina Bakar amwambia basi mimi Abu Bakri ningelimuoa binti yako, ningelimuoa binti yako Hafswa. Katika hadithi hii ndugu zangu, nataka tusome mambo mawili. Jambo la kwanza, hakuna makosa baba mwenye binti kumwangalilia binti yake mume ambaye binti aona kwamba, ambaye baba yuwaona huyu yuamsilihi binti yangu, hakuna makosa. Wewe kama baba waweza, ikiwa umeona pale unaposwali kuna kijana amekukinaisha utulivu wake, tabia zake, dini yake, ni mtu ambaye kwamba anabidi kufanya kazi, kijana hajaoa, ukamwambia ule kijana njoo nyumbani, nitakuozesha binti yangu na nitayafanya mambo yawe sali. Hakuna dhambi katika jambo kama hili. Jambo la pili ambalo tulisome katika hadithi hii, vipi maswahaba walikuwa wakiweka siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakri alikuwa na uwezo wa kumwambia Sayyidina Umar kwamba binti yako ataolewa na Mtume, lakini maadamu Mtume alimtaja Hafswa mbele ya Abu Bakri na hajampa ruhusa Sayyidina Abubakari kumtaja Hafswa mbele ya Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakri akatunga ile adabu na hakumwambia Sayyidina Umar kwamba binti yako nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimtaja. Ala kuli hali, ndugu zangu, Sayyidina Umar alimuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Mama Hafswa katika mwezi wa Shaabani mwaka wa tatu kuanzia Mtume sallallahu alaihi wasallam agure kwenda Madina, na hii ni kauli imetangaa, lakini alimuoa baada ya kufiliwa na mumewe Khunais ibni Hudhafa. Wako wengine wanaosema alimuoa mwaka wa pili, kwa wale wanaosema kwamba Khunais alifariki baada ya vita vya Badri, wao wasema kwamba Mtume alimuoa Hafswa mwaka wa pili. Ama kauli yenye nguvu ni kwamba Khunais alifariki baada ya vita vya Uhudi. Hiyo ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa mwaka wa tatu kwa sababu vita vya Uhudi vilikuwa mwaka wa tatu. Kwa ufupi, ndugu zangu, Mama Hafswa ndiye mke wa nne aliolewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuolewa Mama Khadija, Mama Sauda, Mama Aisha, akafuatia Mama Hafswa bintu Umar. Mahari yake ilikuwa nini? Mahari aliyotolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dirham 400. Mtume alimtolea mahari dirham 400 na kabusati. Kabusati ni cha chini kutandika, na mito miwili. Na miongoni mwa mahari alimpa nguo kubwa ambayo aweza akatandika, ni kama jishiti la kutandikia vile, Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa nguo kama hiyo. Wanasema ni nguo ambayo akitaka ataitandika, na ni nguo ambayo alikuwa aweza kujifinikia kipindi cha baridi. Na akampa vyombo viwili rangi ya kijani, ni ina aini vyombo viwili rangi ya kijani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya walima, akawaalika Muhajirina na Ansari, na walima wenyewe ilikuwa ni samli mbichi, tende ya ambayo imekauka na tende ya ajwa, kisha na sawiq. Sawiq ni mchanganyiko wa tende na maziwa, ukizichanganya ile huitwa as-sawiq. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa, hiyo ndio walima wake. Na katika baadhi ya ghazawati Mtume alimpa Mama Hafsa, alimpa makapu 80 ya ngano, na Mama Hafsa kadhalika alihiji na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatu alwadaa. Na alikuwa ni mwanamke mwenye wivu sana, labda tuseme kwa wivu alikuwa yuko namba 2 ya Mama Aisha, kwa sababu twasoma sisi kwamba Mama Aisha katika wakeze Mtume ndiye alikuwa na wivu daraja ya mwisho. Katika wakeze Mtume ambao wasifiwa kwa wivu sana ni Mama Aisha, Mama Hafsa na Ummu Salama, kama tutakavyokuja kumzungumza. Lakini ambaye wivu wake ulikuwa ni mkali zaidi, wa kwanza ni Mama Aisha, kisha wa pili ni Mama Hafsa, baadaye ndiye nani? Ni Ummu Salama. Kwa hivyo akijulikaniwa Mama Hafsa kwa wivu wake kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na kama tulivyotangulia kumzungumza Mama Aisha kwamba wakeze Mtume waligawanyika makundi mawili, kuna team Mama Aisha, kuna team Ummu Salama. Mama Hafsa alikuwa katika team Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Na wakati mwingine wivu wake ulikuwa ukimpelekea mpaka akazungumza jambo ambalo kwamba halimfurahishi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Safari moja alimwambia Safia. Safia ni mmoja katika wakeze Mtume, lakini huyu kwa bahati babake ni Yahudi, kwa hivyo ni mwanamke wa Kiyahudi. Akamwambia Safia, akamwambia kwamba wewe ni binti wa Kiyahudi. Mama Safia akakasirika, akamshtakia Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mama Safia, akamwambia innaki labnatu nabiyyin wa ammuki nabiy wa ammuki wa inna ammaki la nabiyyun wa innaki la tahta nabiyyin. Mtume amwambia wewe ni binti ya nabii na ammi yako alikuwa ni nabii, Nabii Haruni, na hivi sasa umeolewa na nabii. Kisha akamwambia fafima tafkharu alaika, sasa huyu nani Hafsa yuwajifakhiri nini juu yako? Kisha Mtume akamfuata Hafsa akamwambia ittaqillaha ya Hafsa, muogope Mwenyezi Mungu wewe Hafsa, ittaqillaha ya Hafsa. Ndugu zangu watukufu Waislamu, insha Allah katika halaka ijayo bado tutaendelea kumzungumza Mama Hafsa radhiyallahu ta'ala anha. Subhanaka Allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.